Asifiwe. Amen. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ya Anointed Room.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Rehema Ramadhani. Sijapata magari wala majumba kama mtumishi alivyosema pale mwanzoni. Ila nimepata mambo mengi sana kupitia hii huduma ambayo ni yote katika yote. Kitu ambacho nimejifunza kupitia huduma ya Anointed Room ambayo nilifahamu 2019 mwanzoni nafikiri, kupitia tu kupita pita kwangu kwenye mitandao, kwa hiyo nikaona, nikafollow, nikafuatia, nikawa nafuata. Ambacho kikubwa sana ambacho Mungu amenifanyia ni mafundisho ya watumishi ambayo yanafundisha kitu cha kwanza kuliko vyote ni mahusiano yako binafsi na Mungu. Yaani hili jambo mimi Rehema limenisaidia sana. Yaani nilikuwa na vitu vingi ninavyo mpaka leo, vingi ya kumuomba Mungu, vingi, yani vingi. Lakini kila nikiendelea kujifunza na enda sana mahusiano yangu na Mungu, mahusiano yangu na Mungu. Mwaka jana ile 2021 tunapoanza mwaka, Mungu nikajifunza neno Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo nikawa natembea, Mungu mimi nataka kukujua. 22 hapa tena nikaja tena, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Yoshua 1 mstari wa 8, kitabu hiki kisiondoke, tafakari mchana na usiku. Kumbukumbu la Torati ile 28 kuanzia mstari wa kwanza, isikie sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, uangalie kufuata yote aliyokuagiza. Basi moyo wangu ukawa unageuka kwamba yani na vile vingine vyote ninavyovitaka naviona kwamba yani sio vya thamani. Mimi namtaka Mungu tu, namtaka Mungu, namtaka Mungu. Ile mwezi wa 12 kukawa na maombi yale ya kumaliza mwaka na kufungua mwaka. Basi nikawa nimeshiriki, nikawa naomba, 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 na mtoto wangu faithful alikuwa miaka 13. Naye nikamwambia, basi akamwambia mama na mimi tuombe pamoja. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akawa naye anaomba, anaomba, tunaomba, tunaomba. Sasa nilikuwa na mahitaji mengi. Ule mwaka ulikuwa mwaka ambao nilikuwa napita kwenye vitu vingi, changamoto nyingi sana pale ndani. Sasa maombi yameisha, ilikuwa siku 30 kama sijakosea. Ibaki siku moja. Na watu watatu, wawili vijana wapo wameenda kule kwa watoto. Na mmoja ile yuko boarding. Sasa tunapita kwenye wakati mgumu kifedha na mume wangu. Watu wanahitaji ada kama milioni 2.5. Sasa nikawa nimepanga nikimaliza maombi yale ya kumaliza mwaka na kufunga mwaka, nafanya maombi mengine ya siku 3. Watumishi wanasema tusiwe wavivu wavivu, tukomae, twende hatua moja zaidi. Na mimi nataka hivyo. Basi ile tarehe 31 mimi nikaanza zangu bata nini na nini, ndio maombi ya yale mengine. Sasa tarehe 31 usiku kuamkia tarehe 1, nawaza hizi siku 3 nataka nifunge. Sasa nitaomba nini? Yaani na mambo msululu hivi. Msululu, nasikia ada sijui nini, mume wangu aokoke, mume wangu hajaokoka mimi. Sisi tumetoka kwenye familia ya Kiislamu. Kwa hiyo natamani mume wangu aokoke. Lakini yaani na maombi kibao. Sasa usiku kipindi nimekaa pale kitandani kwangu, nikawa napitia pitia Facebook. Nikapita kwenye ukurasa wa mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Radio, ameandika kitabu cha Purpose. Pastor mmoja wa Marekani huko mzungu. Nikakutana na neno linasema kwamba ukinitafuta kwa bidii utaniona. Kwenye page yake tukaposti. Roho Mtakatifu akaniambia, Rehema, hii siku tatu tunataka kuomba, naomba uombe kunijua mimi. Nikamwambia Mungu, you must be joking. Wewe unatania. Yaani nilikuwa na mahitaji mume wangu hajaokoka, watu wa school fees. Wananiambia nifunge siku 3 niombe kukujua wewe. God, you must be joking. You are not serious. Basi nikasema, lakini okay, basi ngoja tu niombe. Basi tarehe 1 mtumishi alitufundisha kule Anointed Room kule kwenye social media. Kwa maneno viwango vingine, sio unakula tu kila tarehe, kila siku kwa unakula tu. Nikasema mwaka kuna viwango vingine, sikukuu nafunga. Basi nikaingia kwenye maombi. Na watoto, kwa sababu sina mtu nyumbani, yule mkubwa wa miaka 13 ndio alikuwepo. Nikamwambia sasa mimi naingia kwenye maombi, nitakuwa tu chumbani hapa. Kwa hiyo kila kitu hebu jitahidi kucontrol huko. Kama kuna issue unakuja unaniuliza. Nikaingia kwenye maombi chumbani. Sasa nimekubali, sasa naomba nini? Kumjua Mungu. Lakini najiuliza, hivi Mungu haya maombi gani? Nitaomba siku 3 kuomba kukujua wewe ndio maombi gani haya? Lakini nikatii. Basi nikawa nimekaa siku 3 kule chumbani naomba kumjua Mungu. Nakaa sasa nimekaa tu na Biblia yangu na notebook yangu na nini. Huwezi kuamini. Yaani Bwana alinifundisha vitu vingi vikubwa, mambo makubwa zile siku 3. Na sikuomba maombi yoyote zaidi ya toba na kumjua Mungu. Narudia hapo hapo. Mungu naomba kukujua, Mungu naomba kukujua, Mungu naomba nikujue, Mungu naomba. Hapo hapo narudia.
2,500,000 watu waende shuleni wote watatu. Basi mume wangu alikuwa hayupo, hapa yako. Nikamwandikia message nikamwambia kuna mahitaji ya watoto. Akaniambia sikiliza Rema, ngoja nije, nikirudi tutaongea. Niandikie kwanza hiyo vitu vinavyohitajika. Nikamwandikia vyote. Nimetulia tu. Wewe sasa si umesema mjue sana Mungu iliwe na amani, mambo ya mema atakapokujilia. Nikatulia. Aliyokuja akaniambia Rema, hela hizi nyingi tutakula kweli? Nikamwambia Mungu anajua. Akaenda siku ya kwanza, siku ya pili akaja akanipa. Mimi sijui alitoa wapi. Unanielewa? Lakini najua ni Mungu alimpa. Akaja akanipa zote bila maswali, bila kupunguza, bila kufanya nini, bila kufanya zote zote.
Wow.
Unasikia?
Mm.
Mjue hapa maombi yangu yalikuwa nataka kumjua Yesu.
Mm.
Mimi nikazidishiwa, nikapewa na yote nilikuwa nakihitaji.
Wow.
Nikachukua hela, nikaenda kulipia watoto wangu ada na kadhalika, nikafurahi, nikamshukuru Mungu. Kwa hiyo huduma hii ya Anointed Room mimi imenifundisha kumtaka Mungu.
Mm.
Sina kitu kingine chochote ninachokitaka zaidi. Naweza nikakaa hata miezi sijaomba chochote, nikiingia kwenye maombi ya Bwana, mimi nataka nikujue. Nataka niwe na wewe tu, nakutaka wewe tu Yesu.
Mm.
Nakupenda wewe peke yako. Sitaki kingine.
Mm.
Na hili jambo limenifanya watoto wangu ni wadogo tu hao hapo. Nawafundisha, sina masihara, sina masihara.
Mm.
Nawaambia, na kitu kimoja tunawaambia watoto wangu, mjue sana Mungu. Tenda mema, jiepushe na uovu. Wazazi mndani tunawahurumia watoto wetu, tunawahurumia. Lakini ukisoma Torati ile sura ya 6 na pia mstari wa 6 inasema wafundisheni watoto wenu kwa bidii.
Mm.
Watoto wangu wana miaka 8 na 10, hao wawili wako wamekaa hapo.
Mm.
Ni hivi, yaani kwa haya mafundisho ya Anointed Room, wanasoma Biblia kila siku asubuhi kabla hawajaamka kujiandaa kwenda shuleni, saa 12:20 ninawaamsha, nawaambia tunaanza na Bwana.
Wow. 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 Wow.
Kwa napiga vyumbani vyao hodi hodi hodi, tena naita mtumishi wa Mungu Masudi, ndio naanza, mtumishi wa Mungu Masudi, amka usome Biblia uombe. Mtumishi wa Mungu Nasra, amka usome Biblia uombe.
Wow.
Wanaomba, sina masiara na jambo, sina masiara. Na ndio maana hii huduma ya The Children mimi yani nimeifurahia vibaya sana.
Kabisa.
Nilikuwa nimewaandaa mnaenda mkabasi.
Wow. Vizuri sana, sio vibaya sana.
Unaona, nimeifurahia vizuri sana hii huduma ya The Children.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo wanasoma, kuna siku wanafundisha ibada ya nyumbani, zamu yako kufundisha. Wakitoka kusoma Biblia asubuhi, wanakuja jikoni, mimi napika uji. Wananipa ripoti, umesoma wapi? Matendo ya Mitume 9. Pameandikwa nini? Pameandikwa mama hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm.
Umejifunza nini? Mama nimejifunza hiki. Na wanajua kuna kutoa ripoti na kusema walichojifunza. Sina masihara, sina kwenye hilo jambo.
Wow. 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 Wow.
Lakini kwa hiyo nawafunza kitu kimoja tu, mjue Mungu, mpende Mungu, ambayo nimefundishwa na Anointed Room.
Wow.
Nimeshawaambia everything that you need, everything that you need is in knowing God. Ndivyo kwa hiyo mjueni Mungu tu, sina kingine cha kuwapa. Mjueni Mungu tu, vingine vyote mtapata kutoka.
Wow. Wow.
Kwa hiyo naishukuru sana hii huduma ya Anointed Room.
Piga makofi mengi. Wow.
Ushuhuda wangu mwingine, jana nilikuwa kwenye semina ya watumishi pale.
Mm.
Mimi sijaanza kufanya kazi yoyote anyway, lakini huwa mimi ni mwalimu. Kwa nikaenda pale. Sasa tumefundishwa, mwisho wa kuomba tuombe. Tukaambiwa ombeni toba.
Mm.
Kwa sababu niliuliza mtumishi akasema hivi, kuna assignment Mungu anakupa ufanye. Sasa mimi nikaanza kutafakari. Mimi na assignment gani Mungu aliyonipa? Mbona hata sina?
Mm.
Umesikia? Mungu ameshakunipa kweli kitu sijafanya.
Mm.
Lakini waliposema tuombe toba, nikaanza tu kuomba toba kishikaji. Unajua kuomba toba kishikaji? Kibosi bosi. Umesikia? Mungu, naomba unisamehe. Pale pote ambapo ulinipa assignment sikufanya, Mungu nihurumie. Aidha kwa kutojua au sikuelewa, Mungu nisamehe. Naomba, lakini sikumbuki assignment yote iliyopewa na Mungu, sina. Umesikia? Lakini naomba tu toba kishikaji. Lakini ngoja nikwambie Mungu alikuwa mwaminifu. Naomba toba kishikaji. Mungu akanikumbusha Rema, pa! Miaka kama 8 zamani huko aliniambia niwe naombea Swaziland, ile ambayo sasa hivi inaitwa Eswatini, kwa mfalme Mswati.
Mm.
Nilishasahau. Nikakumbushwa jana.
Mm.
Ushikaji ukaisha sasa. Toba ya ushikaji ikaanza kuisha. Nikasema Mungu nisamehe. Naanza Mungu samahani, Mungu nisamehe, nisamehe. Naendelea kuomba toba na machozi.
Mm.
Akanikumbusha tena Rema. Jamani mimi ni mwalimu wa chuo kikuu. Akaniambia Rema, nilikuambia uwe unaombea vijana wa vyuo vikuu Rema.
Mm.
Sasa nikakumbuka na Mungu toba ikisema Mungu, Mungu, Mungu have mercy, have mercy, have mercy, have mercy, have mercy.
Mm.
Naendelea kama machozi yananitoka, pa, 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 yananitoka. Akakumbusha tena Rema, nilikwambia kuhusu watoto, uombee watoto wa nchi, watoto.
Mm.
Umeombea? Nikasema Yesu have mercy. Ushikaji
Makofi mengi sana kwa Bwana. Pigie Yesu makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada Rehema anasema ametoka kwenye Uislamu. Haleluya. Na ameokoka na watoto wake wanaitwa kina Masudi. Umesema Masudi? Na Nasra. Na wanaitwa watumishi wa Mungu. Na anawaambia soma Biblia. Tena hana masiala. Wewe unamlisha tu ma KFC, sio huku Dodoma mnakula nini? Royal Oven sijui chapati tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asubuhi na mapema mwenzako anamwambia mtoto soma Biblia, wewe unamwambia mtoto kunywa uji tena uishe. Haleluya. Anaenda shule, mtoto wa kiume, wewe yuko Bwana Yesu asifiwe sana. Anashibishwa mwili na huku roho hamna kitu. Hapo kuja unarudi, watumishi, mtoto wangu saizi anatembea sijui na nani, mtoto mdogo. Sisi ipo hivyo sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukimsaidia mtoto akuwe na neno la Mungu, atakuwa mwenyewe yuko makini, anajua Mungu anataka nini. Haleluya. Unamjengea hofu ya Mungu. Anasema amemwambia mimi siwezi kuwapa kitu chochote. Tell your children hivyo. Usimwambie hapa kuna gorofa, hapa kuna V8. Msiwe na wasiwasi, hawatasoma ndio kama jinga. Haleluya. Mwambie hivi, nimepambana mimi, Mungu kanipa, na wewe pambana na vya kwako, Mungu akupe. Haleluya. Mtafute Mungu ndo anayekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kuona watu wanagombania ulisi? Umeacha ulisi alafu vinafilisika vyote, na mengine yanaungua na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kumwambia mtoto. Dada Rehema, umejitahidi sana, hongera, na endelea kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, na Mungu akusaidie uweze kupiga hatua katika utumishi wako. Pigie Yesu makofi.